Gilly Bonny Online TV.
Nchini Tanzania ambako mambo yanaonekana kwenda kasi zaidi baada ya serikali nchini humo kujitokeza hadharani na kuonyesha kwenda kinyume na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli katika baadhi ya mambo ikiwemo suala la mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, kwamba mkataba wa ujenzi wa bandari hiyo haukuwa na masharti magumu kama ilivyoelezwa hapo awali. Akiwa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, mwandishi wetu Deokaji Makomba anayo ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mradi wa ujenzi wa bandari mpya ya Bagamoyo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Godfrey Mwambe alisema kuwa hakuna mahali popote panapoonyesha kuwepo na masharti magumu katika ujenzi wa mradi huo.
Hata kuna eneo moja ambalo niliweke vizuri sana, ilizungumzwa kwamba wale wa China wanataka kusiendelezwe bandari yoyote kutoka Mtwara mpaka Tanga. Sio kweli, kama ambavyo ilikuwa inaelezwa na iliripotiwa, hata nyie mlisikia. Sio kweli, sio hayo maneno yalitokea wapi? Sio kweli. Hata kwenye nyaraka zilizokuwepo, wao walichoomba ni kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Pangani, kwa sababu sisi ndio tuko katikati, basi pasiendelezwe bandari kama hii na wenzetu wengine binafsi, labda ni serikali ikiamua, lakini binafsi kwa sasa sisi hatutapata faida, kwa sababu investment ni kubwa zaidi ya dola bilioni 10.
Hatua hiyo ya serikali ya Tanzania kujitokeza hadharani imezua mjadala katika mitandao ya kijamii, huku ikiwaibua wachambuzi wa masuala ya kisiasa na watu mbalimbali kuhoji kuhusiana na sakata hilo. Malesa Musa ni miongoni mwa Watanzania aliyezungumza na DW.
Sasa Waziri Mwambe naye kaibuka, anasema hakukusainiwa mkataba wote. Sasa serikali hiyo hiyo ya chama hicho hicho inakuwa inakingana na kauli. Sasa hapa watu ndo wanapokuwa wanawachanganya. Nilikuwa nafikiria waziri alitakiwa aje aseme bwana, mkataba kama ulisainiwa kama tulivyoambiwa huko nyuma kwamba ulisainiwa, lakini ulikuwa mzuri au haukusainiwa kabisa.
Hali hii inaelezwa kuleta mashaka miongoni mwa Watanzania kama anavyosema Daktari Donald Kasongi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii nchini Tanzania.
Inaonyesha mashaka juu ya umakini wa wale waliopewa dhamana ya kuongoza, kama kweli wanafanya yale yanayotarajiwa na wanafanyaje maamuzi. Kwa hiyo kunaleta mashaka sana juu ya uwajibikaji, lakini kunaleta mashaka juu ya mawasiliano ndani ya serikali, hasa hivi vyombo vikubwa, serikali kwa maana ya watendaji, lakini bunge.
Katika miaka ya nyuma, wakati wa uhai wake, aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Joseph Pombe Magufuli aliueleza umma wa Tanzania kuwa mkataba wa ujenzi wa mradi wa bandari ya Bagamoyo ni mkataba wenye masharti magumu na kwamba ni kichaa peke yake anayeweza kuingia mkataba huo.
Wawekezaji wanakuja kujenga Wachina bandari, kitu cha ajabu sana duniani hakijawahi kufanyika, cha kipumbavu. Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakuambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukishawapa pale huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA mnaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33, lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rizi tofauti na sheria za nchi for 99 years, na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale, na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change.
Watu wamekuwa wakizunguka wakizunguka, they do a lot of lobbying. Lakini ni nchi gani hiyo ambayo unajenga bandari ya Dar es Salaam, tunachimba sasa hivi kutoka beti 0 mpaka namba 10 kwa gharama ya trilioni 1.2. Tumekopa fedha, tumetumia fedha yetu na contractor yupo, na inawezekana at the end of this year watamaliza. Tutakuwa tunapata mizigo karibu mara tatu zaidi ya mizigo inayoingia. Leo unakwenda tena una dampu hela pale Bagamoyo. Maana yake si unaiua hii bandari ambayo imeachwa na Nyerere. Tumeshabinafsisha maeneo karibu 6 kwa kuwaweka, sitaki kuwataja, ninyi mnajua. Sasa mambo mengine ni kufikiria tu. Sasa bandari ya Tanga tunaiendeleza ili mikonge ya ndugu Shamte iwe inasafirishwa vizuri. Tumefanya lobbying kama nchi, lile bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo ni refu kuliko mabomba yote ambayo ni heated gas duniani, limewekwa Tanzania. Tuna promote ile bandari ya Tanga. Leo mtu aje akwambie hii usiendeleze kwa sababu tunakuendelezea Bagamoyo. Tunataka tufungue bandari ya Mtwara. Tumefanya investment ya bilioni 337 ili kusudi mafuta yanayosafirishwa yasiwe yanateremkia Dar es Salaam, yanayoenda kusini, kusudi wananchi wa kule bei iwe chini. Tunatengeneza barabara ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay na kuconnect mpaka Nkhata Bay ili mizigo ya Malawi iwe inaenda mpaka Mtwara tupate uchumi. Mtu anakuambia msiendeleze bandari ya Lindi, tusiendeleze bandari ya Kilwa ambayo ni the oldest port katika Afrika tangu kwenye business za barter trade, wakina Bidi Mapipa hujui nani huko Matuta walivyokuwa wanakuja mwaka 1832, tusiendeleze. Sasa mnaweza mkaelewa, unajua business ni kutumia akili. Ninyi mna survive kwa sababu mnatumia brain, pamoja na kero hizi za TRA na nini, na ndio maana tumekutana hapa tudiscuss ili hizi problem zingine tuzisafishe haraka haraka. Kwa hiyo ndugu Karua, nataka nikueleze ukweli openly, zunguka pote, you will never get that land. Labda ukitaka kiwanda kingine na wewe unataka kujenga, watakukatia hako hako kadogo.
Nam, tukiondoka huko Dodoma, tusalie katika suala hilo la mitazamo ya kubadilika katika baadhi ya mambo, ikiwemo suala hilo la mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Pia kumekuwa na minong'ono kwamba mgao wa umeme ulikuwa nadra sana wakati wa serikali ya awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, Marcel Hamduni. Kwanza nimemuuliza, serikali ni ile ile, viongozi ni wale wale, chama tawala ni kile kile, mijadala kama hii inaibuka kwa nini?
Mijadala hii inazuka kutokana na uhuru wa watu, nafahamu uhuru hata wa mifumo yenyewe, kwamba ndani ya serikali ya wakati ule ya mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli kulikuwa na kusigana mawazo kuelekea na mambo mbalimbali. Kulikuwa na mambo mengine ambayo hawakubaliani, lakini kwa sababu kulikuwa na haki ya kuheshimiana na alokuwa ameshika mpini, alikuwa mbeba beramu, alikuwa ni rais mwenyewe ambaye alikuwa na maamuzi mengi. Pengine nafasi ya majadiliano baina na kati ya baraza la mawaziri yalikuwa yamefifizwa mno. Huo ndo ukweli tunaweza kuona kwa sasa. Utaona kama hili swala, haya masuala mengi yanapita sasa hivi, utaona yanaanza kwenda katika mtazamo mwingine kidogo, hata kama tofauti sana, lakini tofauti kidogo. Tofauti zile hazionekani kwa mawaziri kubishana, lakini zinaonekana kwa kutekelezwa miradi ambayo ilionekana kupingwa sana wakati ule.
Watanzania awali walikuwa wanafuata yaliyokuwepo awali, sasa hivi mengine yanabadilika. Watanzania kile ambacho wakifuate ni kipi?
Katika hali ya kawaida ni kwamba hata yale ambayo walikuwa wanayafuata hawakuwa wameanzisha wao, yalianzishwa na viongozi. Sasa nafikiri kama hoja ni kufuata, basi watafuata ya viongozi, maana hata kuyazuia inakuwa ni vigumu. Na bila shaka na taarifa tunazo kwamba kulikuwa na ubishi, kulikuwa na kuhtalafiana kimtizamo na kimawazo, lakini nani alikuwa na nguvu za kuamrisha utendaji? Kama hayakuunga mkono mradi au jambo fulani, ilikuwa ni rahisi sana kwao kulipinga na lisitekelezwe, hata kama sehemu kubwa ya baraza la mawaziri ilikubaliana na hilo, lakini Hoja ni kwamba lilikataliwa kwa sababu gani wakati ule, na sasa hivi inaonekana ni zuri kwa sababu zipi?
Bwana Hamduni, kuna mijadala, kuna minong'ono kwamba wakati wa uongozi wa Rais Hayati Magufuli kulikuwa kuna mambo ambayo hayakuwa yanaonekana sana. Tukizungumzia swala la kupotea kwa umeme mara kwa mara ama swala la mgao, vile vile katika swala la maji hayakuwa ni mambo ambayo pengine yanatokeza ama yanajitokeza mara kwa mara, lakini kwa sasa hivi serikali ni ile ile, chama tawala kile kile, viongozi wale wale, lakini masuala kama haya sasa hivi yamekithiri zaidi. Unadhani tatizo liko wapi?
Kwa miaka mitatu mfululizo wa mwisho ya marehemu rais wetu aliopita, marehemu Magufuli, hakukuwahi kupatikana tabu ya mvua, lakini sasa hakuna mvua, mvua imeacha kunyesha na hilo ni wazi, na si kwa Tanzania peke yake, lakini Afrika Mashariki nzima. Tabu tulionayo si kubwa kiasi hicho, japokuwa inapigiwa kelele kwa sababu kwa muda fulani kulikuwa tayari kunaonekana kama mambo yanakwenda sawa sawa. Sasa mambo yanapokwenda mrama kidogo, lazima watu wapige kelele.
Unadhani ipo siku ambapo kasoro hizi ambazo zinajitokeza katika serikali ya Tanzania zitafikia mwisho?
Kasoro imekuja kwenye umeme, hilo ni moja, lakini mitizamo, marehemu Magufuli ameacha mtizamo fulani kwa watu fulani, na katika hilo linasababisha mgawanyiko na watu kujaribu kuona baadhi ya watu serikali inakwenda kama alivyokuwa anakwenda Magufuli au inakwenda tofauti na jinsi alivyokuwa Magufuli katika hali ya kawaida, na wala haiwezekani kwamba kila jambo litakwenda kama mtangulizi alivyokuwepo.
Ni Marcel Hamduni, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, kama nilivyozungumza naye hapo awali.